Majina naitwa Leokadia James Hwago, ni mjumbe serikali ya mtaa wa Amani, naishi mtaa wa Panyarodi Magereza. Nikiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa, kwa kweli swala hili kuhusu hili daraja limekuwa kero. Watu wanalipa kodi, lakini miundombinu imekuwa ni mibovu. Mkandarasi aliyopewa hili eneo ana miezi karibia 4 yuko anacheza na hili eneo, na hili eneo limekuwa kero. Inafika hatua watu wanashindwa kwenda kazini, wengine wanashindwa kwenda mashuleni. Sisi wafanyabiashara tumeshindwa leo kuuza hata maziwa, tunakosa pa kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kuhusu huyu mkandarasi, kama hajalipwa wamlipe, na kama amelipwa afanye kazi yake aliyopewa. Miezi 4 yuko anacheza eneo hili hili. Kwa hiyo imekuwa kero sana, na wala sio leo, ni muda mrefu. Kero iliyopo, mafuriko yanajaa, watu wanashindwa kwenda kazini. Wananchi tunawakera, wanalipa kodi. Kwa hiyo miundombinu ya hapa ni mibovu, na kama mkandarasi hajalipwa pesa wamlipe pesa, na kama amelipwa afanye kazi aliyopewa, ili watu waendelee na biashara na kazi ya kuijenga taifa. Watoto leo hawakufanya mtihani. Asubuhi wanafunzi walikuwa na mtihani wa hisabati. Ina maana mtihani huo, ina maana leo wameukosa, ambao wamechelewa kufika shuleni. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Sisi tukiwa kama wajumbe wa serikali ya mtaa kupitia chama chetu cha Mapinduzi, inatupa kero kwa rais wetu, inatupa doa kubwa sana. Na kama pesa aliishapewa mkandarasi, apewe pesa zake, afanye kazi, watu waendelee na kuijenga taifa.
Na pengine imekuwa ni hali ya kujirudia ama ni leo tu imekuwa?
Imekuwa ni kazi ya kujirudia kila wakati kuhusu hili daraja, na wala sio leo. Kwanza tunashangaa muda wote kwa nini mkandarasi anacheza tu hili eneo. Tulivyosikia leo mafuriko tumeona yani kama imekuwa kero. Hata sisi wenyewe viongozi kupitia chama chetu cha Mapinduzi inatupa doa. Hata kwenye uchaguzi ambao tunaotegemea inatupa doa, inatuchafulia. Mama kajitahidi kamwaga pesa ili kazi hii ifanyike, lakini kazi imesimama. Tunaomba serikali itusaidie.
Kwa majina ninaitwa Neema Manase Mkumbo. Kuanzia hivi sasa au toka nimefika haya mazingira, kwa sababu ninatokea Misungwi na ninafanyia kituo hicho nilichowatajia, mpaka kufikia hivi sasa nimeshindwa kufika kazini kwa changamoto hii iliyojitokeza hapa. Ni mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Tumefika hapa tumekuta daraja limejaa, na kwa hiyo usafiri umekuwa ni mgumu kutuvusha, kutufikisha ng'ambo ya pili. Rai yangu ni kumuomba mama aweze kuongeza nguvu kazi ili kazi hii inayoendelea hapa iweze kuisha kwa wakati, ili tusiweze kuathirika watumishi, kwa sababu kuna watumishi, kuna wafanyabiashara, kuna wanafunzi. Kwa hiyo tunaomba mama aongeze nguvu kazi pamoja na wengine, viongozi wengine, ili kazi iweze kuisha, tuweze kufika maofisini kwa urahisi.
Sana. Kwa mfano mimi niko hapa toka saa 10 za asubuhi mpaka sasa hivi saa 10 alfajiri mpaka muda huu bado hata sijafunga trip ya kwanza. Unaona imekuwa ni changamoto sana kaka.
Kwa hiyo kama madereva daladala wafanya biashara mmeathirika vipi sasa?
Kwa kweli tumeathirika pakubwa sana, sio madereva daladala, hata wafanyakazi wa serikalini, wafanyakazi wa sekta binafsi wanaenda kwenye shughuli mbalimbali na wenyewe wameathirika sana. Hata mama ntilie au mama lishe ambao wanaenda kuchukua nyanya sokoni na wenyewe wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Wito wangu ni kuishauri serikali iweze kurekebisha miundombinu haraka sana iwezekanavyo, ili watu waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Maana hii imekuwa ni shida sana toka hizi barabara zianze kutengenezwa. Kuna barabara hapa Mkuyuni, bado ukienda kule Mabatini bado imekuwa ni changamoto sana. Kila siku tunaathirika sana. Unaona, bado inasababisha mpaka mafuta yanaongezeka, mafuta ambayo tulikuwa tunatumia kipindi cha awali na sasa hivi yameongezeka sana kaka mkubwa. Kwa hiyo mimi nashauri serikali kwa kweli waweze kukamilisha miradi mapema ili watu waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Ni kwamba ndugu waandishi wa habari, ni kwamba kama mnavyofahamu katika jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa ujumla, kuna mvua kubwa ambazo zimeanza kunyesha, zina takriban siku mbili, na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na mvua kubwa ambayo imenyesha, na matokeo ya mvua hiyo ni kuvunja kwa hili daraja la Mkuyuni, daraja ambalo limekuwa korofi kwa muda mrefu, lakini sasa hivi liko katika matengenezo. Sasa udongo umeondolewa katika barabara hii kwa sababu ya kasi kubwa ya maji yaliyokuwa yakipita hapa, na mafuriko kwenye hili daraja. Sasa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo tumeweza kufika hapa tangu alfajiri baada ya hilo daraja kuwa limechukuliwa na maji, udongo wake umechukuliwa na maji na magari hayawezi kupita, kwa ajili ya kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara. Sasa katika kufanya kazi hiyo tumeweza mpaka sasa kufanya njia hii ambayo ilikuwa haipitiki, sasa hivi inaweza kupitika vizuri, na tumeelekeza magari yanayotokea hiyo njia ya Shinyanga yakifika barabara hiyo ya Usagara, kwa hali ilivyo sasa ni vema wakakatisha hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea Kisesa kwa ajili ya kuingia mjini. Lakini hapo mbele kuna barabara ambayo inaitwa Sawa, ambayo na yenyewe inakwenda kutokea huko mbele, inazunguka inaingia katikati ya jiji. Tunaelekeza hivyo kwa ajili ya kupunguza msongamano mkubwa wa magari, lakini pia kwa magari yanayotoka Mwanza kwa ajili ya kuelekea hii barabara ya Shinyanga, pia tumeelekeza magari hayo kutafuta njia nyingine pale katika ule mzunguko wa Samaki Samaki, warudi hiyo barabara ya kwenda Magu, waje watokezee hii barabara ya Usagara kwa ajili ya kuelekea kule Shinyanga. Tumeelekeza hivyo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakati huu ambapo tunaendelea kuweka hali ya usalama kwa watu wanaotumia barabara, kusitokee jamu nyingine kubwa ambapo tutashindwa kufanya kazi yetu vizuri. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kuwaruhusu watu wanaotembea kwa miguu kuweza kuvuka pande zote mbili kama ambavyo mmeona wanapita vizuri tu. Lakini pia tumeweza kuwaruhusu watu wanaoendesha bodaboda na bodaboda kwa ajili ya kupita. Hawa wanapita vizuri, kwa wanaweza kusaidia raia kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mpaka sasa katika eneo hili hatujapata tukio lolote pengine la mtu kupoteza maisha au kujeruhiwa kwa namna yoyote na mafuriko haya. Jeshi la polisi limewahi mapema kwa ajili ya kuweka hali ya ulinzi na usalama katika eneo hili. Tumewasiliana pia na wakandarasi ambao bila shaka wanajua kinachoendelea hapa, lakini sisi tumewasiliana nao ili waweze kuja hapa kwa ajili ya kufanya assessment ya hili eneo na pengine kuendelea na ujenzi wao ili magari haya yaendelee kupita kama kawaida. Tutashirikiana nao kuangalia eneo hili kama litakuwa sasa limekaa vizuri na haya mashimo yaliyoko pembeni kulia na kushoto yataweza kuwa tukaruhusu magari yapite, tutafungulia magari yapite. Lakini kwa sasa tunaona hili eneo si salama kwa magari kupita.
Pengine afande unisaidie. Kumekuwa na tabia, tulipofika mwanzo tulikuwa tunaona watu wengine maji yalikuwa hayajapungua, lakini wakawa wanalazimisha kupita. Pengine ipi rai yako kwa watu wenye tabia hiyo?
Unajua watu wanakuwa na haraka. Wakati mwingine wanapokuwa na haraka wanasahau kwamba pamoja na haraka hiyo wanao wajibu wa kuangalia usalama wao na maisha yao. Lakini ni kazi yetu sisi polisi, kama mlivyotuona hapa muda mrefu, kuhakikisha kwamba tunawakumbusha, lakini tunawaelekeza ili pamoja na haraka walizonazo wajue kwamba hapa limetokea tatizo na tatizo lazima tushirikiane katika kulimaliza, na kwa kuwafanya wao na haraka zao watoke eneo moja kwenda eneo lingine, lakini wafike salama. Maana unaweza ukawa na haraka ukaishia kuingia kwenye maji na kupoteza maisha au kupata matatizo mengine. Lakini nishukuru tu kwamba wanatuelewa kadri tunavyowaelimisha na kuwaelekeza, na sasa hivi kama mnavyoona jamu imeanza kupungua. Tumejielekeza zaidi kwa waenda kwa miguu, lakini tumejielekeza zaidi kwa usafiri wa pikipiki ili kupunguza jamu ya hapa, ili watu waweze kupita. Baada ya hapo sasa, baada ya kujiridhisha na hili eneo sasa usalama wake kwa ujumla ukoje kupitia wataalamu, ndipo tutaona kama magari yapite au vinginevyo. Lakini wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki ambacho kuna mvua kubwa zinaendelea kunyesha, wachukue tahadhari. Wakifika sehemu wakaona kuna maji yamekuwepo ghafla kwenye mashimo, kwenye madimbwi, kwenye madaraja, wachukue tahadhari kwa ajili ya usalama wao na mali zao. Ndio wito wangu. Na ni si kwenye barabara tu. Hizi mvua zimenyesha maeneo mengi, tunaelekea tunasema hivyo mpaka kwenye kule, kwenye vijiji kule, kwenye mitaa, kwenye mashimo ya choo kule, kwenye mashimo yaliyochimbwa yakaachwa. Ni vema wananchi wakaendelea kuchukua tahadhari Ili msimu huu wa masika upite salama, usipite na maisha ya watu na mali zao.
Pengine mwisho, japo si kwa umuhimu, hapa tuko Mkuyuni.